Rais William Ruto amesisitiza kuwa Kenya imejizatiti kufikia malengo ya maendeleo ya kitaifa ya shilingi trilioni 5 kupitia uwekezaji wa umma na binafsi unaolenga malengo ya pamoja. Akizungumza wakati wa kusaini mkataba wa shilingi bilioni 32 kati ya kampuni ya simiti ya Bamburi Cement PLC na kampuni ya ujenzi ya Sinoma CBMI, Rais Ruto ameeleza kwamba mradi wa uzalishaji wa malighafi ya Slinka utakaojengwa Matuga, kaunti ya Kwale, utakuwa hatua muhimu katika kufanikisha azma hii. Mradi huo utaimarisha uwezo wa viwanda nchini, kusaidia mpango wa makazi ya bei nafuu, kutoa ajira kwa vijana na vilevile, mtazamaji, kukuza viwanda katika maeneo ya pwani.
We cannot import what we can produce in Kenya, whether it is cement, whether it is maize, whether it is wheat, and everything else. And that's why we are saying today we are importing 500 billion shillings of food items into Kenya. Edible oil, maize, sugar, wheat, rice. All that we can produce here in Kenya. But somehow people will find excuses of why it is better to import and not to grow local. The same way somebody will find an excuse of why it is better to import clinker than to make it in Kenya. You know, we just have to make a bold decision and say, we are not going to be a supermarket for anybody. We will create our own value using our own raw materials.